Wizara ya Mambo ya Ndani ya QATAR imeagiza raia kuondolewa kwa baadhi ya maeneo ya nchi kama hatua ya muda ya tahadhari ambayo itaendelea kudumishwa hadi hali ya hatari itakapopita. Onyo hilo halielezi aina ya tishio hilo, lakini Iran ilisema imeanzisha wimbi la mashambulizi na hapo awali ililenga taifa hilo la Ghuba. Bahrain pia imewaomba raia wake kujificha baada ya ving'ora kulia, huku Saudi Arabia pia ikisema imezuia makombora kadhaa. Jina langu ni Hamza Seifu na hii ni Global TV.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.